TUKITAKA salama hapa duniani tulipo na huko akhera tunakokwenda, tujipambe na hii sifa inayoitwa sifa ya uchamungu. Sifa ya uchamungu. Unajua kumcha Mungu, Kiswahili hichi cha ndani sana, kumcha Mungu maana yake ni kumwogopa Mungu. Ikawa unafanya kila alichokuamrisha na unaacha kila alichokukataza. Hiyo ndio maana ya kumcha Mungu. Hili neno kwa Kiarabu linaitwa taqwa. Taqwa. Na tafsiri nzuri ya taqwa imetolewa na Imamu Ali bin Abi Talib, karamallahu wajhahu. Yeye katoa tafsiri nzuri ya neno taqwa. Alipoulizwa nini maana ya neno taqwa, akasema taqwa ni vitu vine: al-amalu bitanzili, kuifanyia kazi Qur'an. Maana yake tusome Qur'ani, tuifahamu, tuifanyie kazi. Na ya pili, subhanallah, ya mwanzo alisema al-khawfu min al-jalili, kumwogopa Allah mtukufu. Ya pili ndio hiyo al-amalu bitanzili, kuifanyia kazi Qur'an. Na la tatu akasema al-qana'atu bilqalili, kutosheka na kitu kidogo unachokipata. Na la nne akasema al-istidadu liyaumi rahili, kujiandaa na siku ya safari, kujiandaa na mauti. Hii ndiyo maana ya takwa. Kwa hivyo hapa duniani tunapoishi tuwe na uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na uhusiano mzuri na Mola wetu aliyetuumba, tujipambe na hii sifa ya uchamungu, tufanye alilotuamrisha na tuyaache aliyotukataza. Kwenye Qur'ani zimetajwa sifa nyingi za Mwenyezi Mungu. Nitazizungumza sifa mbili au tatu tuzione uzito wake. Moja ni kwamba Allah mtukufu ni basirun, mwenye kuona, hakuna kinachofichika mbele yake. Kwa hivyo unaposhawishika kutaka kufanya maasi, kumbuka Mwenyezi Mungu ananiona, siwezi kujificha. Sifa nyingine ni samiun, anasikia. Allah subhanahu ni msikivu, anasikia kila kitu. Hata ukitaka kusema jambo baya, kumbuka sifa hii kwa Mwenyezi Mungu, anasikia kila kitu, hutotamka jambo baya. Bali Mwenyezi Mungu ana sifa kwamba alimun bidhati sudur, anajua yote yaliyo ndani ya nyoyo zetu. Hata ndani ya moyo wako ukifikiri kufanya kitu kibaya, Allah subhanahu wa ta'ala akishajua. Muradi hakuna amali utakayoifanya au utakayofikiria kuifanya ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu haijui. Huna pa kujificha. Huna pa kujificha. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Mwenyezi Mungu ana elimu haina mipaka.